Gani mpenzi mtazamaji wa BBS Media, mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, na kama ilivyo kawaida bwana, tunakuletea zile habari zote za kimichezo ambazo zime make headlines na zinatarajiwa pia ku make headlines, kwa maana ambazo zimeteka vichwa vya habari na tunatarajia pia zitachukua nafasi kwa maana kwa siku zijazo ama kwa masaa machache yajayo. Na story kubwa ambayo leo tutaenda kuizungumza ni kuelekea pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambalo leo rasmi mchezo wa kwanza unatarajiwa kupigwa, michezo mitatu ya kwanza inatarajiwa kupigwa siku ya leo. Kwa hiyo kuna mengi tunaenda kuzungumza hapa. Tunaye senior Nsajigwa bwana, yeye atatupitisha kwenye mbili tatu, lakini pia tutapata predictions zake. Yeye anaona ni nani ana nafasi ya kukuwa ubingwa, nani ana nafasi ya kupata nafasi za kwenda kwenye CAF Champions League pamoja na Federation, lakini timu zipi pia anaweza akazipa kwamba hizi zinaweza kuwa kwenye danger zone. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi?
Mzima.
Salama kabisa, vipi wewe?
Tunashukuru Mungu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaanza leo. Natamani nitambue kwanza kwa aina ya sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi ulizoziona, ni timu gani ambayo umefurahishwa nayo usajili ambao wamefanya?
Ukiacha wakubwa ambao ndo wanazungumzwa kila siku, kuna timu mbili mimi nimevutiwa na usajili wao. Timu ya kwanza ni Pamba Jiji. Ya, usajili mzuri sana.
Chini ya Mwalimu Baraza.
Francis Baraza. Ujue Pamba amefanya sajili ambazo miaka minne mitatu nyuma alikuwa anafanya Singida au Azam, lakini sasa ndio wamefanya wao. Usajili kama wa Yan Diomande. Diomande dirisha dogo, Simba na Azam walikuwa wanagombania, lakini sasa hizi tunazungumza yuko Pamba. Wengine ni TRA. TRA ni kama wanaendelea walipoishia msimu uliopita. Pia walikuwa na material za wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wakacheza hata hizi timu kubwa. Shamu kutoka Cameroon.
Wameleta MVP pale.
Yes, wakina Shamu walikuwa pale, wakina Valentino walikuwa pale. Yes, wao walikuwa pale, wakina Tebandeke walikuwa hapo. Kwa hiyo walikuwa wana timu fulani hivi ambayo ina nyota wengi sana ambao miaka mitatu nyuma ni material za Singida au Azam, wao wako nazo pale. Kwa hizo ni timu mbili ambazo mimi usajili wao umenivutia sana, na naamini pia inawezekana wakaongeza ushindani kwenye kutafuta nafasi nne za juu za michuano ya kimataifa.
Yes. Chama lako bwana, Purple Nation.
Nation mpaka saa hizi sajili karibia 11 zimefanyika. Akiwemo Oscar Majanga kutoka Majirani pale Prisons, amekuja Ismail Zikada yupo, lakini pia kuna golikipa kutoka Malawi yule anaitwa Brighton Munthali.
Namba moja.
Yani ni zipo naziona, lakini sasa issue ya Mbeya City ni moja. Hata msimu uliopita wakati nafuatilia usajili nilizika kwa kweli, lakini baada ya msimu kuanza kidogo nilipata disappointment. Sasa ambacho natamani msimu huu nione itakuwaje baada ya msimu kuanza, kwa sababu kwenye eneo la recruitment inaonekana ni timu ambayo hafanyi vibaya, kwa sababu majina ambayo yalikuwa msimu uliopita au wakina Beno, wakina Kijiri, wakina Yaya Mbegu, wakina ile pia ambayo wakati Kingu pamoja na yule na Ame, ilikuwa ni pair fulani hivi ambayo naamini timu yoyote ligi kuu hawa bwana anaweza akacheza. Kwa hiyo nikawa na matarajio makubwa kwamba msimu ukianza Mbeya City moto, lakini ikawa tofauti, imeishia kwenye playoff huko. Kwa hiyo msimu huu sitaki kuweka matarajio makubwa sana, natamani leo ikifika saa 10 nione kwanza, baadaye hapo nitakuja na comment.
Top 4 yako, prediction ya top 4 yako.
Tatu za juu watajirudia wale wale ambao walikuwa msimu uliopita.
Kama ilivyokuwa.
Inawezekana mkubwa msimamo ukawa vile vile, kuna uwezekano
Vile vile Yanga bingwa, Simba, Azam na Black Stars.
yani, inawezekana sana. Black Stars sasa ni wanne, watatu.
Yeah. Ah, okay, watatu.
Kwa nini na hivyo? Simba na Yanga nikiangalia usajili wao naona wanaelekeana kwenye mahitaji ya timu zao, wote wamefanya vizuri. Binafsi mimi naamini hivyo, lakini pia naamini wote wana timu nzuri ambazo zinaweza zikashindana, lakini tofauti ipo sehemu moja tu. Simba bado hajatulia nje ya uwanja, na ni mwaka ambao inawezekana ukawa una heka heka kuliko miaka yote mitano ambayo Simba ameipitia hapa katikati kwenye utawala wa Yanga, kwa sababu moja ya kipindi ambacho kitakuwa kigumu kwa Simba msimu huu ni kuanzia Disemba mpaka Februari.
Ndio kuna uchaguzi.
Hapo ndo kuna uchaguzi, kampeni mpaka uchaguzi, matokeo mpaka watu wanapatikana. Saa hizi hapa hakuna uchaguzi, lakini ukiangalia tu kuna watu wanataka na kuna watu wanataka fulani waonekane mbaya ili wao ndo wapate nafasi kwenye kampeni wapite. Sasa hii inatengeneza mazingira ya timu kutokuwa na utulivu nje, kitu ambacho kina uwezekano mkubwa wa kuchangia matokeo ya kiwanjani. Mtu wa kawaida hawezi kunielewa kabisa, lakini naamini mashabiki wa Simba wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo kutokana na hii factor, Ndio ambao mimi naona kidogo Simba inawezekana akazidiwa na Yanga, ambapo Yanga ametoka kwenye uchaguzi na kumetulia. Sisi watu washasahau kwamba aliwaambia kesho uwanja utaanza kujengwa. Washasahau kabisa, unaanza tu wata player, umeshinda kwa jamii, utulivu upo, timu inapewa support. Lakini huku kuna hiyo shida. Kwa hiyo ni factor moja ambayo naona kabisa inaweza ikatenganisha. Nikiangalia ubora kiwanjani sioni gap kubwa, lakini hii ndo kubwa ambayo inaweza ikatenganisha kati ya Simba na Yanga. Kwa Azam ana nyota wengi sana wapya. Inawezekana msingi wa msimu uliopita ambao uliegemea kwa wachezaji wa ndani ukaendelea kuwepo msimu huu, lakini ulionekana hauwezi kutosha kwenye kuwania ubingwa. Ndio maana msimu huu wachezaji wengi wa kigeni wameachwa na wameingia wengi, karibia wachezaji 9. Jana katumisha mtu mwingine pale. Sasa moja ya kitu ambacho Ibenge ipo nacho msimu huu, kwanza namna gani ambavyo wachezaji wake ambao walikuwa muhimili wa timu msimu uliopita wanaweza waka maintain viwango vyao, kwa maana kina Msindo au kina Soji Mwaikenda au kina Nado, kina Faisal, kina Yahya Zaidi, Midimao na wengineo. Cha pili, kwenye yale magepu sasa ambayo yanaonekana msimu uliopita, ambao watu hapa ndio wameingia, atawezaje kuunganisha kundi hili la wachezaji waliokuwepo msimu uliopita na wachezaji wapya, yani hawa wakina Sila, wakina Kipe Junior, wakina Moria na wengineo, ili kutengeneza timu hii moja?
Ambaye ameingiza watu
Huo ni mtihani ambao inawezekana ukachukua muda mrefu. Sasa kwa fakta hiyo simuoni Azam akiwa challenge ya ubingwa. Ndio maana nikasema inawezekana kabisa msimamo ukabaki vile vile kwamba Yanga, Simba, Azam.
nafasi hapa kwenye top 4 wa nne sasa anayefunga hapa.
Wanne hapa pana vita. Msimu uliopita jua ya mechi ya 29 ndio imemhakikishia Singida nafasi ya tatu, ya nne. Kwa sababu kabla pale bado TRA ilikuwa na nafasi, JKT pia ilikuwa inakuja.
Na msimu wa pili mfululizo TRA na Singida wanabato kwenye nafasi.
Yes, na kuna muda ilionekana Dodoma na Pamba wanaweza kafika pia, lakini kuanzia mechi ya 25 kidogo maji na mafuta akajitenga. Msimu huu pia vita naiona vile vile. Singida naye kuna maingizo mapya kayafanya, kuna baadhi pia nyota wameondoka, lakini pia mwalimu sio mpya japokuwa kiondo kimebadilika. Patrick Mota kutoka kwa meneja mpaka kuwa kocha mkuu. Aliyekuwa Mwibukano sasa hizi hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Ni mabadiliko tosha hayo. Sasa kundi la wachezaji wapya, mwalimu alikuwepo ndio, lakini sasa cheo ndio kimebadilika. Inawezekana pia majukumu ambayo alikuwa anafanya Muhibu msimu labda akawa anafanya yeye. Naona pia na wao inawezekana wakatumia muda kuipata timu iliyo bora. Cha pili, kuna watu wanasogea pale alipo yeye. Nimegusia mwanzoni hapa TRA na Pamba sasa hizi wanafanya sajili ambazo walikuwa wanafanya yeye Singida miaka miwili iliyopita. Maana yake ni kwamba ushindani umeongezeka. Inawezekana kabisa kile ambacho tulikiona msimu uliopita kwa TRA kufukuzana na Singida mpaka mechi mbili za mwisho haifahamiki nafasi nne ni ya nani, msimu huu kikajirudia tena. Na hapo kwa karibu Pamba anasogea. Ndio maana hii nafasi naiacha wazi. Isipotokea siasa yoyote kama ambavyo ilitokea msimu juzi, ni kwamba hii nafasi ya fulani bwana weka pembeni, inawezekana pia tukaona bado mpaka dakika za jioni.
Yes, ni timu zipi pia unaweza kusema hizi kwa aina ya sajili waliofanya wajitathmini, kwa sababu ligi ndo inaanza hapa.
Miongoni mwa timu ambayo imenishtusha kwenye sajili zake ni Namungo. Ujue Namungo wakati wanatambulisha wachezaji, nilikuwa najaribu kuwafuatilia wachezaji wengine nawafahamu uwezo wao, wengine nilikuwa siwafahamu. Nilikuwa najaribu kuwafuatilia, nilikuwa napata wasiwasi nikiangalia wasifu wao kwamba hii timu kweli, kwa sababu wana kumbukumbu msimu uliopita hawakuwa na msimu mzuri pia. Dakika za jioni ndo wamekuja kujikomboa. Nikawa naangalia sajili nikapata mashaka. Kuna baadhi ya wachezaji wachache, inawezekana labda usajili wa Awesu ukawa ndo miongoni mwa usajili bora kwa wao.
Redemptus Musa,
Uzoefu of course, Dems pia mzuri, uzoefu lakini pia na uwezo ukaongeza kitu. Lakini wengine kidogo wananipa mashaka. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo na wasiwasi nao msimu unaanza, kwangu mimi ni ya kwanza ni Namungo. Wawili wanaofuatia ni wao waliopanda ligi kuu
Geita Gold
na Kagera. Tuna misimu kama miwili hapa wanaokuja ligi kuu. Kama asiposhuka basi atapata wakati mgumu sana.
anaendelea kucheza play
Kwa nini? Kwa sababu imefika wakati hivi sasa kuna ligi imetengeza daraja fulani hivi la ubora. Kwa kuna baadhi ya wachezaji ukiwa nao championship, hasa kama ulichukua ubingwa championship pasina kupoteza, ukija ligi kuu usipo update kazi unayo. Tuliona msimu juzi wa Ken Gold ikabidi dirisha dogo ndo ajitafute, lakini pia haikutosha akashuka.
Mtibwa,
Mtibwa pia japo alifanya baadhi ya maongezo lakini pia haikusaidia akarudi. Kwa hiyo Kagera nimeona kuna maingizo yamefanyika ikiwemo Mchezaji zamani wa Simba alikuwa Kagera msimu uliopita, Ndemla nimeona pia yuko pale na wengineo. Geita pia walicheza mechi ya kirafiki na Pamba wakati wanazindua ule uwanja wa Bukombe. Nimeona kuna baadhi ya maingizo mapya. Kitu ambacho natamani ukikiona namna gani ambavyo mentality lakini na kile ambacho wanakitarajia kwa wachezaji kitakuwa kimebadilika. Kama mentality haijabadilika, unajua hata kama ukiongeza wachezaji 10 wa ligi kuu lakini bado mentality naamini uko championship, pia huwezi kupambana ligi kuu. Kwa hiyo ukiacha Namungo, hawa wanapanda ligi kuu, wao pia wapo kwenye maangalizo.
Yes, video support pia imekuwa ni story tunaenda kuishuhudia pia ikitumika kwenye ligi kuu baada ya kutumika kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Unadhani uwepo wa video support inaweza ikaondoa malalamiko ama ikapunguza kwa kiasi kikubwa kama ambayo imekuwepo kwa misimu kadhaa hapa nyuma juu ya waamuzi?
Ya, inawezekana. Ujue teknolojia mara nyingi inawezekana isiwe inadanganya. Mara nyingi huwa inaonyesha kitu sahihi. Lakini shida huwa inakuwa ni yule ambaye anatafsiri. Unaweza ukaona pale mtu kweli kanawa, lakini labda wewe una jambo lako usifanye hivyo. Jambo la kwanza ambalo mimi huwa naliamini sana kwenye issue kama hizi, naamini kwenye weledi na uadilifu. Yaani tunahitaji kuwa na waamuzi ambao wana weledi, waamuzi ambao ni waadilifu. Hilo ni la kwanza, kwa sababu baada ya kuwa mwadilifu, baada ya kuwa na weledi, manake wewe upo tayari kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi kwa kuzingatia misingi ya hiyo kazi. Kinachofuata ndo tunakuongezea teknolojia ili kusaidia kwenye baadhi ya matukio ambayo kibinadamu inawezekana akakupita. Sasa Tanzania au niseme tu Afrika au dunia nzima kuna baadhi ya makosa ambayo yanatokea wakati mwingine mimi binafsi huwa siamini kwamba ni nje ya uwezo wa kibinadamu. Huwa nahisi kuna namna ambavyo labda ni makusudi. Kwa sababu ukifuatilia misimu kama mitatu hapo ya ligi, tuna kundi kubwa la waamuzi wengi ambao wana make headline kuboronga ni waamuzi bora misimu ya nyuma. Kuna msimu Ahmed Arajiga alikuwa mwamuzi bora wa msimu. Msimu uliofuatia akafungiwa. Msimu juzi alikuwa mwamuzi bora, si ndio? Msimu jana Arajiga ni miongoni mwa waamuzi ambao wamemake sana headline. Na kuna muda alikuwa anafungiwa kimya kimya kulinda hadhi yake. Sasa huyu huwezi ukasema labda hajui. Umemtaja mkono hapa, kuna Kayoko na Elisasi. Kayoko Elisasi 2020 21 hapa katikati tulikuwa tunawatazama kwamba hawa ikifika 2025 miongoni mwa waamuzi bora Afrika ni hawa. Lakini imefika 23, imefika 25 tu 26 imekuwa tofauti. Maana yake ni kwamba si kwamba hawa watu hawajui, wanajua. Inawezekana kuna kitu hapa kinapungua. Kwa hiyo kwenye harakati za kutafuta maamuzi sahihi au tiba ya tatizo la waamuzi, cha kwanza mimi nachokiamini ni hawa waamuzi kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa kufuata weledi. Hilo ni la kwanza.
Yaani kwanza ni wenyewe.
Wenyewe. Baada ya hapo sasa ndo tuje kwenye hiyo VS. Kwa sababu gani? Teknolojia si ipo. Kama mwamuzi ana jambo lake, kama ambavyo kuna baadhi ya watu huwa wanatoa tuhuma. Anaweza akafika pale akaangalia video itaonyesha kweli mtu labda kanawa au labda mtu kamchapa mtu hii ni kadi nyekundu, lakini akasema hajaona. Hamwezi kumbishia. Yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi nimeona pale mtu hajashika, hakuna penalty. Au nimeona mtu hajamkata, hakuna foul. Hamwezi kumbishia.
Kwa ili tiba ifanyike ama kuwe na solution sahihi ni waamuzi wenyewe waamue kubadilika.
Tiba namba moja ni waamuzi kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa kuzingatia weledi. Basi VS hata ya ilete VAR si kitu gani, kama waamuzi sio waadilifu bado matatizo yataendelea kuwepo.
Yes, mimi natamani uniambie kitu ambacho unatamani ukione kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kikifanyika na haujaona kikifanyika kwa kiasi, hakifanyiki kwa kiasi kikubwa ama hakifanyiki kabisa, unatamani kwa msimu kifanyike.
Vipo vingi, lakini kikubwa ambacho natamani kifanyike kwa ukubwa. Kwanza natamani sana mpira, yani kwenye shughuli zote ambazo zinahusu mpira, basi miongozo na kila kitu ambacho kinahusiana na mpira ndio kifanye kazi kwenye kuuendesha mpira. Inawezekana kama nimezunguka sana, lakini maana yangu ni kwamba kuna matukio mengi sana kwenye ligi ya Tanzania ambayo huwa yanaamuriwa kwa sababu ya influence ya watu wa nje ya mpira. Hiyo ndio shida ipo kubwa sana.
Kanuni na sheria zifuatwe.
Yani kanuni na miongozo kila kitu kipo. Lakini kuna baadhi ya matukio yakimuhusu fulani tu, hapo lazima itafute nguvu ya ziada ya pembeni ili jambo lipite. Hiyo ndio shida.
Ni shida ambayo ukijipa muda kufuatia utakuta kwenye baadhi ya nchi nyingi sana Afrika ipo. Yaani kuna masuala mengine huku ya kisiasa ambayo hayahusiani na mpira lakini yanainterfere maamuzi ya kimpira. Na hili ndio tukio ambalo lilipelekea paka ile dabi ya tarehe 8 isichezwe. Ehe. Kwa hiyo ambacho natamani kitokee msimu huu, najua ni ngumu kwa sababu sisi ni wale wale, hatujabadilika. Ehe, watu ni hawa, viongozi ni wale, ni ngumu. Lakini ndo natamani iwe hivyo. Ikitokea kwa mfano nimeona kanuni mpya, ukibadilisha nguo kwenye chumba ambacho sio rasmi, kuna milioni 50 pale kuna kukatwa alama. Iwe vile, lakini amini mimi, ipo siku hapa kuna timu kwenye hawa wakubwa wawili watafanya hivyo na hawatokatwa alama.
Hata kata alama tano.
Hata kata. Hiyo Itatafuta sababu, kwa sababu nitumie stroba kidogo.
Itatafutwa.
Mfano labda ule msimu juzi, ile Machi 8 2025, Simba kazuiwa kufanya mazoezi. Kanuni haisemi ukizuiwa kufanya mazoezi usicheze, ususie mechi. Lakini Simba hakujiamini kabisa, kaandika barua ndefu. Baada ya muda mechi ikaahirishwa. Hivi nadhani ile jeuri Azam alikuwa nayo au Singida angeweza kufanya vile? Azam ashaye kuazimiwa taa kama sikosei, ilikuwa ni Kagera. Akafanya mazoezi kutumia taa za basi lake.
Hivi
Na mechi ikachezwa.
Ni Kagera Ruangwa?
Kagera Kaitaba, msimu kama minne iliyopita hivi. Umeme ulizima pale. Akabidi awashe basi lake akafanya mazoezi, mechi ikachezwa. Akususa. Maana yake nini? Huyu alikuwa tayari kwa ajili ya kuishi na mazingira aliyopo.
Pamba Jiji msimu uliopita.
Pamba Jiji, japo Pamba Jiji naye kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa sababu kwanza alifika uwanjani kabla ya muda, baada hapo aliambia subiri huyo tumwache. Ila mfano mzuri ni huo wa Azam. Lakini ukija kwa hawa kuna muda wakiamua tu jambo lao, mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo tukifanikiwa hapo inawezekana sasa tukabadilisha vitu vingi sana. Jambo la mwisho ambalo pia nalitamani, inatumika gharama kubwa sana kwa ajili makocha kusajili wachezaji wazuri. Si Simba, si Yanga, timu zote sana zinatumia sana gharama. Kibali cha mchezaji mmoja kigeni milioni 8. Unakuta timu ina wachezaji 12, si Simba, si Yanga, si Azam. Maana yake pesa kubwa imetumika kuwalipia hao wachezaji. Makocha wanakuja wakubwa. Tanzania hapa tuna kocha paka ambaye ashashinda ubingwa wa Afrika, yupo hapa. Sasa kama unaweza kutumia milioni 100 kumlipa mwalimu kwa mwezi, maana yake umeamini kwenye ubora wake, basi maagizo vimemo kutoka kwa watu wa nje vipungue.
Ni kocha asipangiwe kazi.
Yani maagizo yamekuwa ni mengi sana kwa walimu. Bwana fulani asicheze kwa nini? Huyu bwana anadai sana mshahara, huyu anadai sana signing fee. Hayo yapungue. Mwacheni mwalimu afanye vitu vyake.
Mwalimu anamhitaji, lakini viongozi ama watu fulani vya wamhitaji wanatoa maelekezo yao.
Naambia huyu asicheze, huyu akicheza kuna mtu anapata sifa huku. Huyu akae benchi.
Hata hizi mid table team.
Huko ndo mengi sana. Tena huko sasa kuna watu wanamiliki timu, hauzuli mazoezi, hayupo kokote, lakini kichwa si mechi. Anatuma bwana Garincha, fulani aanze, fulani asianze. Sasa unajiuliza vipi? Mimi ndo mwalimu, nipo na timu kambini kwenye mazoezi, mimi ndo mtaalamu, yeye hana chochote ambacho kinahusiana na ukocha, lakini anakuwa kwanza kwenye kupanga kikosi. Ni shida kubwa ambayo ipo. Baadhi ya makocha huo wanasema wakitoka. Tuna mfano wa kocha mmoja Afrika Kusini kule, shefu mmoja ya timu hapa. Alivyoenda kule alifunguka, bwana mimi ilikuwa hivi na hivi. Mwingine pia Mbelgiji, timu hiyo hiyo alifunguka, bwana nilikuwa naelekezwa hiki na hiki. Sasa hiyo ni shida ambayo ipo. Hakuna sababu kubwa ya kutumia gharama kubwa kumwajiri kocha mkubwa na wachezaji wengi wa kimataifa alafu bado umpangie.
Bwana, masinia ni wengi, lakini leo tulikuwa na Senior Nsajigwa bwana, yeye ametupitisha kwenye mtazamo wake kuelekea mwanzo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha unapata picha zenye quality ya hali ya juu, lakini bila kusahau sauti pia ambayo itakuwa inasikika vizuri. Usisahau kulike, comment na kushare, bila kusahau kusubscribe na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la BBS_. Mpaka safari nyingine, ciao.